Industry ambayo upo Hamis BSS, of course kuna brothers wako pia na Platnumz akiwa kama kakako pia katika sanaa, aliingia katika category ya kupeleka ngoma yake ya Komasava kule. Bahati nzuri ama mbaya haikuenda. Na Harmonize juzi tu ametoka kuzungumzia kwamba huwezi kupata tuzo ya Grammy kwa kusalimia watu. Sasa kwa kama msanii, pengine mabrothers wako haya vitu ambavyo wanavifanya, pengine kipi kinakufunza hapo?
Naamini kwa upande wake. Lakini mimi naamini watu wote wanafanya vitu vizuri na lengo lao ni moja. Si unajua kwamba Komasava pia ni nyimbo kubwa, imefanya vizuri na imetuwakilisha. Huenda kuna sehemu tulikuwa tujafika Tanzania lakini tumejulikana. Lakini halikadhalika tunawapongeza watu wote ambao wanafanya vizuri kwa sababu lengo letu moja. Ukiangalia hata single again ya Harmonize imeenda mbali sana, imefanya vizuri na kwa wakati ule hakuna ngoma ilifanya poa kama ile. Hata Komasava pia kwa wakati ule ama wakati miezi mitatu nyuma hakuna ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi ya Komasava. Kwa hiyo kila mmoja aliplay kwa nafasi yake na kwa wakati wake.
Unamuona Harmonize 26 kwamba Grammy ana deserve kuichukua kama alivyosema yeye.
Na Harmonize? Kuchukua Grammy mwakani 26 au 25 umesema? 26. Sawa. Kama 26 hatuwezi jua. Unajua hata watu ambao Harmonize alivyotoka kule, watu wengi waliamini kwamba atapotea. Watu walisema atoboi miezi 6 anapotea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia jitihada zake kubwa mpaka leo yuko pale. Kwa hiyo inawezekana hata mwaka huu akachukua yeye au nikachukua mimi, inawezekana. Lote linawezekana.
Okay. Kwa it means kwamba tutegemee wakati wote 2025 na 2026 Hamisa anaenda kuwa msanii wa kwanza Tanzania kuleta Grammy.
Inawezekana kama unajua kila mtu ajiombee mambo mema. Wanasema maneno yanaumba. Inawezekana hata mwakani ukawa ndo mtangazaji bora labda wa dunia, inawezekana vitu vyote. Inawezekana. Kwa hiyo hata mimi inawezekana 26 nikaleta Grammy, umeona? Nimechukua Grammy naileta nyumbani. Yote yanawezekana. Yeah.
Na Hamisi bwana, tumekuja leo kwa watoto hapa, lakini wewe ni msanii na tunapokutana na wasanii sisi kuna mengi bwana. Sasa hivi kwanza upo na Teamo. Kwanza hongera ndugu yangu, na nataka kujua mipango yako ambayo uliipanga kwa mwaka huu. Mwaka unaenda kupinduka bwana. Vitu vimeendaje endaje, lakini pia unaionaje safari yako ya muziki?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Mimi nimetoa Teamo nafikiri kama mwezi uliopita. Nimetoa Teamo, lakini pia imefanya vizuri kwa nafasi yake. Alikadhalika bado tunapambana mambo ile yaende sawa. Kwa mipango mwaka huu siwezi kusema kwamba yote imetimia, ila mingine bado mingi ambayo haikutimia, na huenda Mungu atajalia bado siku chache sana kuumaliza mwaka. Kwa hiyo huenda yatatimia ama huenda atakuwa tofauti. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, ndo anayepanga. Lakini alikadhalika mwaka huu umekuwa mwaka wa furaha sana kwa sababu mimi nimefanya tukio kama hili kama mara mbili mara tatu ndani ya mwaka mmoja. Awali nilikuwa nafanya kwa mwaka mara moja, lakini nimekutana na Samisai tena tumefanya mara nyingine tena. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na Mungu tuendelee kuwabariki watu wote.
Mipango yako ya mahusiano ipoje?
Mipango mahusiano. Tunajua mahusiano yangu mimi nilikuwa na mzungu na niliachwa. Kwa hiyo mimi mzungu ashaniachaga. Kwa sasa hivi bwana niko single, nasema niko single tu mingo, si kufanyaje? Ananitaka aje anichukue.
Na ukiona ukiingia tena huko unahitaji tena mzungu au utarudi Uswahilini?
Unajua bwana wazungu wazungu wana vitu vyao, lakini hawa ndugu zetu sasa unajua pia wazungu waombagi nauli, hawaombagi hela kusuka, hawaombagi hela sio ya bando, lakini hawa ndugu zetu wa Uswahilini ukiwa naye kila siku kama unalipa bili vile. Yes.
Zangu samahani, usogea hapa kidogo. Tie maneno kidogo. Kwanza ni kupongeza kwa kile ambacho unachokifanya hapa. Ni watu wachache ambao wanaweza kusimamia kundi la watu kama hivi na wakasurvive vizuri kama kile ambacho unachokifanya. Unazungumzaje ujio wa Hamisi hapa na Samisai, kwa maana kuja kuwa unga wa namna moja ama nyingine?
Nashukuru sana ujio wa kijana wetu, maana nikisema nashukuru sana, huyu ni kijana wetu, amelelewa hapa kama mapacha na huyu bwana unayemwona hapa. Wote wamekuwa pamoja, wamecheza pamoja, maisha ambayo ameishi hapa anayajua vizuri sana kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo nahisi kuna kitu kilichomgusa kusema mimi ngoja katika hii Samisai nikaanze kwanza na nyumbani, alafu niangalie maeneo mengine ya kwenda. Na mbali na hii mliokuja leo, lakini kesha kuja mara nyingi sana, siwezi nikazihesabu ni mara ngapi. Mara kwa mara anakuja, anachokuwa nacho anatuletea. Hata ukitaka picha sisi tunazo nyingi za kuweza kukuonyeshea, lakini kwa vile leo amekuja rasmi, mimi namshukuru sana sana na namwombea Mungu sana kwa niaba ya wenzake wote ambao wapo waliokuwa nao na wengine wameshatoka.
Lakini namwombea Mungu sana kwa sababu ujio wake hapa kwetu sisi huwa tunaona kama baba amerudi nyumbani. Mara nyingi sana kijana anapokuwa, sisi baba ndo huwa tunawategemea. Kwa hiyo hata baba leo nakuja, huwa tunashukuru, najua baba amefika nyumbani.
Shukrani sana.
Asante, na mimi nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kwa baba kidogo, baba ukiwa unaona labda matukio ya kijana wako pengine mitandaoni, labda anapofanya vile na usanii wake, labda huwa kuna vitu unamwelekeza, labda au sema neno kwa mzee.
Mimi kwa mwanangu huwa najua jinsi nilivyomlea ni mtu mwenye akili na timamu sana. Ila yale mambo mengine ya kisanii yanakwendana na vile anavotengeneza mazingira ambayo ya kujitengenezea maisha mazuri ya baadaye, na naamini Mungu atampa zaidi ya hichi ambacho alichokuwa nacho sasa.
Amina, amina.
Kwa hiyo sina wasiwasi naye, zaidi ni kumuombea Mungu azidi kwenda mbele na maisha naamini atakaa sawa tu. Asante sana, asante, nashukuru.
Hamisi, nataka tuzungumze na Watanzania. Unajua wakati mwingine kile unachokifanya sio watu wote wanaweza kufurahishwa. Unajua wakati mwingine unaweza kusema kama Hamisi bana, hizi ni show, wengine ni nini hasa kwako wewe hasa. Nimeona juzi hata kwenye jali pale nani Kariakoo kidogo wasanii wengine wamesemwa na nini. Kwako wewe hasa kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Kwanza mimi nianze kushukuru Samisai Foundation kwa sababu huenda mimi peke yangu nisingekuwa na nguvu ya kufanya kila kitu, lakini ukijumuika Samisai Foundation na watu wengine ambao wamekuwa wanatusapoti kidogo tu, ambacho mimi nikikutana nao hao watu nachowahimiza zaidi ni kurudisha nyumbani kidogo tunachokipata. Kwa hiyo alikadhalika tuliona kama kwenye ajali ya Kariakoo ulivyosema kuna watu wengine walizungumziwa, nadhani ni katika sehemu tu ya kujenga. Yes.
Kuja na producer pia hapa, si ndio?
Yeah, producer Pizzo kakaangu. Sogea Pizzo, mwanachama Samisai.
Bana, lolote la kuzungumza.
Nachoweza kusema kwanza ni shukuru kwa waliotupokea kama Samisai kwa sababu tumepokelewa vizuri na hichi ambacho tumekitoa nikasema watushukuru hivyo hivyo kwa sababu tunaanza kidogo kidogo. Ila najua wakati mwingine tunaweza tukarudi tukiwa vizuri zaidi ya hapa. Na malengo yetu ni kusaidia zaidi jamii kama hii na jamii zingine ambazo zinafanana na hizi. Kwa Samisai lengo letu kubwa ni kusaidia watu ambao wako chini. Hilo ndio lengo letu kubwa sana. Na ndio maana tunaambatana na ndugu yetu hapa Hamisi BSS, wapo na watu wengine ambao hawako hapa. Next time wakati tunaenda kusaidia sehemu zingine au kurudi tena hapa, tutarudi na watu wengine zaidi ambao tutakuwa tumeambatana nao, kwa sababu Samisai ni kubwa, sio ndogo. Umeona, ila tumekuja hapa ni wachache tu. Kwa hiyo next time tutakuja watu tukiwa wengi sana. Kwa hiyo ninachokipenda kusema ni shukuru kwanza kwa mapokezi ambayo tumeyapata, na pia niwatie moyo watu wote ambao wanaishi eneo hili. Kwa mzee wangu hapo pamoja na vijana wake wote ambao anaishi nao hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.